Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ni siku nyingine tena ambayo ameifanya Bwana, si kwa akili wala si kwa nguvu, bali ni kwa rehema na huruma zake Mungu wa Eliya alizifanya mbingu na nchi, Yesu Kristo aliye Baba wa utukufu, Mungu wa milele, mfalme wa amani. Ni siku ya kupendeza machoni pake. Sisi sio bora kuliko waliotangulia mbele za haki. Sisi sio bora kuliko waliolala mauti. Sisi sio bora kuliko walioko hospitalini, bali ni huruma za Mungu, ni fadhila za Mungu na rehema za Mungu. Ni siku nyingine tena, ni siku ya unabii namba 7. Unabii namba 7. Unabii namba 7 unasema hivi: ni mwaka wa usafi na utakatifu na utakaso. 2025 ni mwaka wa usafi, utakatifu na utakaso. Kwa ni mwaka ambao Mungu unajua anaketi katikati ya watakatifu. Ukisoma kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3 anasema watakatifu wangu walioko duniani au ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa ni mwaka ambao sisi wanadamu, wana wa Mungu, wateule wa Mungu, watu tuliobeba kusudi la Mungu, ni mwaka wa usafi, utakatifu na utakaso. Ukisoma Yeremia 1, Biblia inasema Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, kabla hujatungwa mimba na alikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako na alikutakasa. Manake Mungu na mbingu na malaika wote wanatambua kwamba sisi ni watakatifu. Lakini kwa sababu shetani yeye ni muovu, shetani yeye ni mharibifu, ametuchafua. Lakini kwa kuwa Mungu yeye ni wa rehema, Mungu yeye ni wa upendo, ameamua kumleta Kristo Yesu aliye Baba wa utukufu, Mungu wa milele, akapigwa pale msalabani, akamwaga damu yake. Maanake kwa damu ya Yesu Kristo tumepokea utakaso wa roho, nafsi, mwili na mazingira. Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa ni Baba, akawe Baba kwetu, akatusafishe, akatutakase, akatuoshe. Huu ni mwezi wa 8 2024. Ninakupa unabii wa 2025 kwamba ni mwaka wa usafi, wa utakatifu na utakaso. Maana yake neema ya utakaso ipo juu yetu, neema ya usafi ipo juu yetu, neema ya utakatifu ipo juu yetu. Na kwa kuwa Mungu ni wa rehema, ameamua kumwaga damu ya Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu, ndani ya nafsi zetu, ndani ya mazingira yetu. Inamisha kichwa chako, niombe kwa ajili yako. Baba wa milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, Mungu wa mbingu na nchi, ninamsogeza mtu huyu wa thamani mikononi mwako Baba. Ninaomba umtakase, umsafishe kwa damu yako yenye nguvu na uweza. Yesu Kristo uliye Baba wa utukufu, uliyesema iweni watakatifu kama yeye alivyoita alivyo mtakatifu. Baba mtakatifu wa Israeli, mfalme mkuu, mtakase mama huyu, mtakase baba huyu, mtakase kijana huyu, mtakase binti huyu. Mungu wa milele, muumba mbingu na nchi, wewe ambaye ulikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Baba wa milele, mfalme mkuu, wewe ambaye ulikuja kwa ajili ya watu wenye dhambi. Baba, ninaomba mfalme wa milele Yesu Kristo, kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya bara la Afrika na kwa ajili ya wote, e Bwana, ninaomba utusafishe, utuoshe, wana wa Mungu tukusanye, ututakase e Bwana. Rehema zako, fadhili zako Mungu wa Eliya zikaonekane juu ya maisha yetu. Baba, umesema mtakatifu wa Israeli Yesu Kristo, iweni watakatifu kama alivyoita alivyo mtakatifu. Baba, usafi wako e Bwana, damu yako Yesu Kristo uliyechomwa mkuki ubavuni kwako, damu na maji vikatoka. Baba, damu kwa ajili ya ukombozi, maji kwa ajili ya utakaso. Baba, mtakase mtu huyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba milele, mfalme mkuu Yesu Kristo, Baba mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, Kristo Yesu uliyesema, e Bwana, walinde watu hawa, siwaombi watetee, bali walinde na ule muovu. Baba, damu yako yenye nguvu ikaoshe nafsi zetu tena, damu yako yenye nguvu ikatakase mioyo yetu tena, damu yako yenye nguvu ikaoshe maisha yetu tena. Baba wa milele, mfalme mkuu, damu yako Yesu Kristo, tupe neema ya kuishi maisha safi na utakatifu, maana katika neno lako umesema, watakatifu wangu walioko duniani au ndio walio bora, au Niliopendezwa nao au ndio niliopendezwa nao. Baba wa milele, mfalme mkuu, ukapendezwa na maisha ya mtu huyo, ukapendezwa na ndoa ya mtu huyo, ukapendezwa na kazi ya mtu huyo, ukapendezwa na uchumi wa mtu huyo. Baba, ukasimame Mungu wa Eliya kwa moto wako, maana tazama, Yohana akasema, mimi ninawabatiza kwa maji, lakini aje nyuma yangu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho wako Mtakatifu, ubatizo wa Roho wako Mtakatifu. Mungu, Roho wako Mtakatifu akakae ndani mwetu, ukatusafishe na kutuosha. Baba, namsogeza mtumishi huyu, e Bwana, mikononi mwako, ukamsafishe, safisha huduma yake, safisha familia yake, safisha maono yake, safishe e Bwana mwaminifu, maana Kristo Yesu, wewe kabla ya kuianza huduma ulipita Yordani pale kwa Yohana Mbatizaji akakutakasa, yani akakubatiza, ukaenda kuanza kazi rasmi. Baba mwaminifu Yesu Kristo, huyu anayetazama ipo, huyu anayetazama, huyu anayeangalia, huyu anayenisikiliza, Mungu kamtakase, Mungu kamuoshe kwa damu yako yenye nguvu na uweza, kwa damu yako yenye mamlaka na ukombozi. Kristo Yesu, Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, kwa mkono wako wenye nguvu, kwa mkono wako wenye uweza, kwa mkono wako wenye mamlaka, ninamsogeza mtu huyo. Baba, tazama afya yake, takase Bwana mtu huyo, takasa maisha yake tena, takasa roho yake tena, takasa maisha yake tena. Neema yako Mungu ikawe juu ya mtu huyo, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.